Afya Update.
Vyakula tisa bora vyenye kuongeza maziwa kwa mama anayenyonyesha. Karibu. Mtoto anatakiwa kunyonya maziwa ya mama pekee kwa muda wa miezi 6 bila kupewa chakula kingine, kwa sababu utumbo wa mtoto unakuwa bado hauwezi kuhimili kumeng'enya vyakula vingine zaidi ya maziwa ya mama. Mama anayenyonyesha ni kawaida kupungukiwa na maziwa pindi anaponyonyesha. Kwa wazazi wengi, wanapotoka kujifungua, maziwa hutoka kidogo sana. Wengine hukata tamaa ya kunyonyesha na kuanzisha watoto wao maziwa ya kopo. Hapana, hilo ni kosa. Kinachotakiwa ni kumwachia mtoto anyonye hata kama maziwa hayatoki kwa wingi mwanzoni. Hii husaidia kuchochea utolewaji wa maziwa kwa urahisi, stimulation. Ifuatayo ni baadhi ya vyakula vyenye kumwezesha mama anayenyonyesha kutoa maziwa kwa wingi. Moja, uji wa pilipili manga mtama. Faida: uji wa mtama una virutubisho vingi ukiwemo madini ya chuma na kalsiamu ambavyo ni muhimu kwa mama anayenyonyesha. Pilipili manga husaidia kuongeza mzunguko wa damu mwilini, jambo linalochochea uzalishaji wa maziwa. Pia huongeza kasi ya uponyaji wa mwili wa mama baada ya kujifungua na kuondoa haraka makovu yaliyotokana na msuguano wa mtoto tumboni. Jinsi ya kutumia: pika uji wa mtama mwepesi na uongeze pilipili manga kidogo. Kunywa mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Mbili, mbegu za maboga. Faida: mbegu za maboga zina madini ya zinki, protini na mafuta yenye afya ambayo huchochea uzalishaji wa maziwa ya mama. Zinasaidia kuongeza nishati ya mwili na kuimarisha kinga ya mwili kwa mama na mtoto. Pia, mbegu za maboga zinasaidia kuboresha afya ya ngozi na nywele za mama anayenyonyesha. Jinsi ya kutumia: tafuna mbegu za maboga zilizokaangwa mara kwa mara. Unaweza pia kuzisaga na kuchanganya kwenye uji au chai. Kula pia boga lenyewe mara kwa mara. Tatu, juisi ya karoti na tangawizi. Faida: karoti ina beta carotene ambayo hubadilishwa kuwa vitamini A mwilini na kusaidia katika uzalishaji wa maziwa yenye virutubisho bora. Tangawizi inasaidia kuongeza mzunguko wa damu na kuchochea homoni za uzalishaji wa maziwa. Juisi hii pia husaidia kupunguza uchovu na kuimarisha kinga ya mwili wa mama anayenyonyesha. Jinsi ya kutumia: chukua karoti mbichi na tangawizi kidogo, saga kwenye blender na kunywa juisi hii mara mbili kwa siku.
4. Tendeso.
Faida: tende zina madini ya chuma na kalsiamu ambayo ni muhimu kwa uzalishaji wa maziwa yenye virutubisho vya kutosha kwa mtoto. Zinasaidia kuongeza nishati kwa mama anayenyonyesha na kuboresha afya yake kwa ujumla. Pia, tende husaidia kuboresha msukumo wa damu na kumfanya mama ajisikie mwenye nguvu zaidi. Jinsi ya kutumia: tafuna vipande 3-4 vya tende kwa siku. Unaweza pia kuzisaga kwenye blender, kuchanganya na maziwa fresh na kunywa mara mbili kwa siku. Tano, supu ya samaki, pweza au nyama iliyo na mboga mboga. Faida: supu hizi zina protini na madini muhimu kama chuma na zinki yanayosaidia mwili wa mama uzalishe maziwa yenye virutubisho vya kutosha. Samaki na pweza wana mafuta ya omega 3 ambayo husaidia katika ukuaji wa ubongo wa mtoto. Supu hizi pia husaidia kuongeza nguvu za mwili kwa mama anayenyonyesha. Jinsi ya kutumia: kunywa supu hii mara moja kwa siku ili kusaidia kuongeza maziwa. Sita, ndizi za kuchemsha. Faida: ndizi za kuchemsha zina wanga na madini muhimu kama potasiamu ambayo huongeza uzalishaji wa maziwa na kutoa nishati kwa mama anayenyonyesha. Zinasaidia kurejesha virutubisho vilivyopotea wakati wa kujifungua na kuongeza damu mwilini. Jinsi ya kutumia: chemsha ndizi vizuri mpaka ziwe laini na kula kama mlo kamili. Unaweza pia kutengeneza mtori wa ndizi kwa kuongeza maziwa fresh au supu ya mifupa. Saba, maji. Faida: maji ni muhimu sana kwa mama anayenyonyesha, kwani asilimia kubwa ya maziwa ya mama ni maji. Huongeza mzunguko mzuri wa damu na kusaidia mwili wa mama kutoa maziwa kwa wingi. Huondoa uchovu na kusaidia kupunguza hatari ya kupata tatizo la kukosa maziwa ya kutosha. Jinsi ya kutumia: kunywa maji walau glasi 7-8 kwa siku ili mwili uzalishe maziwa ya kutosha. Nane, matunda mbalimbali. Faida: matunda kama parachichi, papai, embe, tikiti maji, machungwa na ndizi yana vitamini na madini muhimu kwa uzalishaji wa maziwa yenye virutubisho bora. Pia yanaongeza maji mwilini ambayo ni muhimu kwa uzalishaji wa maziwa. Matunda husaidia kuimarisha kinga ya mwili kwa mama na mtoto. Jinsi ya kutumia: hakikisha unakula aina mbili tatu tofauti za matunda kila siku kwa manufaa zaidi. Tisa, mboga za majani kwa wingi. Faida: Mboga za majani kama mchicha, matembele, kisamvu na spinach zina madini ya chuma, kalsiamu na vitamini A ambavyo vinahitajika kwa uzalishaji wa maziwa bora. Mboga hizi pia husaidia mama kupata nguvu na kuboresha afya ya mifupa na ngozi yake. Zinasaidia pia kuzuia tatizo la upungufu wa damu kwa mama anayenyonyesha. Jinsi ya kutumia: hakikisha kila mlo una mboga za majani kwa wingi ili kupata maziwa ya kutosha na yenye virutubisho bora. Mama anahitaji muda wa kupumzisha mwili, kula mlo wenye virutubisho bora na kupendwa sana wakati huu. Uzalishaji wa maziwa hauwezi kwenda vizuri kama mwili una stresi au haujapumzishwa vizuri. Chunga afya yako, kunyonyesha ni zawadi bora kwa mtoto wako.